Naam, ni Simba Sports Club wanajiandaa na mchezo dhidi ya Vipers FC kutoka nchini Uganda. Mechi ya marudiano, mchezo wa awali ama mchezo wa awamu ya kwanza, Simba wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Vipers, bao ambalo linawekwa kimiani na Enoki Inonga Baka, ni beki wa timu ya Simba. Ikumbukwe Simba Sports Club wapo Group C wakiwa dhidi ya Raja Casablanca, Horoya Vipers na Simba wenyewe. Lakini ni takriban siku moja tu imeisha mara tu baada ya afisa habari wa timu hiyo Ahmed Ally kunukuliwa ama kufanya mahojiano na media fulani hapa nchini Tanzania. Miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni hamasa kubwa kwa mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi dimba la Benjamin D Estadio William Mkapa kwa ajili ya kuisapoti timu ya Simba. Na wachambuzi wa soka nchini Tanzania akiwemo Hamdi Kiemba, mchambuzi kutoka Clouds Media, miongoni mwa kauli ambayo alizungumza na mashabiki wa soka wakatembea nayo ni kauli ambayo alisema mashabiki wa Simba wanapenda ushindi na burudani, haswa mashabiki wa Simba unakuta labda ni vijana, kwa hiyo wengi wataenda dimba la Benjamin William Mkapa kupata burudani na matokeo zaidi. Ahmed Ally kuishia hapo, akazungumza pia na yeye akasema kwamba mechi ya marudiano Simba Sports Club dhidi ya Vipers FC kutoka nchini Uganda, moja kwa moja ni mechi ama ni mchezo wa muhimu kabisa na itawalazimu Simba kupata ushindi iwe isiwe, kwa sababu mechi ya kwanza mashabiki walipoteza matumaini dhidi ya Raja Casablanca kuvunja ile kauli ya kwa Mkapa atoki mtu. Tusubiri tuone. Na Ahmed Ally akasema mechi hii ni ya mechi ya majukumu, kila mchezaji, kocha na benchi la ufundi na mashabiki, watu wanne wote wana majukumu kwa ajili ya kuisapoti. Upande wa mashabiki ni kushabikia. Kwa mfano wenzetu Raja Casablanca walikuja dimba la Benjamin William Mkapa wakiwa wengi haswa, lakini kazi waliofanya makushabikia hawakuchoka mwanzo mwisho. Upande wa kocha huenda ameshawapatia wachezaji wake mbinu stahiki na mafunzo, upande wa viungo na magolikipa pia, lakini upande wa wachezaji pia na wenyewe wanajua ni nini kilichopeleka uwanjani. Ni mchezo ambao utakuwa vizuri.